Rada.
Fiti fiti buda.
Mambo fuli.
Mambo full.
Tena kwani hiyo dole unanitumia na posta msee yangu.
Buda, si pesa nilituma kitambo sana.
Hai manzi, hata kani kunisaidia bana, iko hiyo hivyo. Mimi sikuwa na dosi.
Walai bro, nilituma 10:30, angalia.
Ni 10:30, mimi sina message ya tena. Ama unaongelea 10:30 jana usiku?
Bro, nilituma 1030.
Eh, na uliamua unatuma hadi ya kutoa msee, nileta jina gani?
Si Pius Manonoi Mackenzie.
Ati Pius Manonoi Okanga bana, hujui hadi jina yangu.
Buda, si nidhani umerejista na ID ya buda yako.
Ai wapi msee, usikia hata budangu alinyuria 2016 huko na alikuwa itu Manonoi.
So jina yako na ilete gani?
Kala shusha. Shushwa, kala shushwa. Hiyo ndo. Ni kala shushwa mashusha
Bro, hata jina yako ujue ndugu yangu.
Zima ndio sikia akili imekorogeka na vitu mingi sana, lakini ni kala shusha. Ni shushwa.
Wewe confirm jina yako kwanza.
Eh, msee na si umeparara kwani rada?
Kijana from paradise. Jana ameparara manzee, life hiyo man.
Eh,
Sikuwe hivyo.
bro umeparara bana, rada.
So ni mashida gani zinakupeleka huko nje?
Ah, nimetoka mjengo bana. Malika alikuwa amenilink na kazi fulani.
Ati mjengo tena Malinka wewe ati Malinka chupa.
Anakaa tu mjengo anakaa. Lakini ndugu yangu unapitia hizi shida nini? Hadi mimi nilikuwa mjengo bro.
Mimi usikii nilikuwa mjengo lakini sasa at least nimeomoka natembea na oh, nimesahau home sasa usijali.
Buda wewe umenikopa tenga sasa hii buda wanaambia.
Lakini zi bro, sasa wewe hadi umetumana kwa wrong number. Nilikuwa nataka kwenda studio lakini sasa ulituma kwa
Wrong number mimi najua njia zako ndugu yangu. Hadi unaruka buda yako hadi alikufa bro.
Azi usikii manze ni hadi. Lakini cheki bro, mimi naweza kualika pale kwa collab kuna sema tu yo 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 yeah.
Bro, kama nikutafuta venye naweza pata ganji, nimetafuta kila kona usikie.
Video vixen.
Mimi nakwambia njoo.
Nimeingia studio nimeandika ma spoken word.
Haziflow.
Bro, umekuwa ni spoken word artist. Eh, wewe ni G manze, wewe ni G. Hii.
Nimeitwa mpaka skuli yetu nikuwe motivational speaker ati nitakuwa kitu kidogo. Mase nilitumwa vibaya.
Tuliza kikaka ndugu
Sasa cheki msee.
Alafu sikii leo naenda mjengo, kinanua naenda mjengo.
yangu.
Manze nabeba simiti mpaka fourth floor huko juu. Alafu ikifika jioni saa ya malipo, naambiwa ati jina yangu haiko kwa list. Saa aje tena.
Haiko kwa list ndugu yangu.
Eh, mimi nilikwambia form za Malik zinakwanga za kimara.
Manze mimi nakwambia sasa hivi nikipata malipo sasa hivi mali yako.
So Malik alikuchukua akakupeleka na yeye alikuwa mjei pia yeye yangu.
Mambo msanii atanilipa.
Ama yeye alikulink tu.
Yale nipiga tu malink hapa akaniambia mimi nifike hapa ama nileta mjengo kwa base ingine yenye sikujui.
Sasa cheki bro, mimi acha nikwambie, unaona? Kuna Berry House bro. Yaani ukitaka kuomoka, kuna Berry House. Mimi nakwambia kuna dou. Usikii mwenye ana sponsor staff ni mama. Wewe unaona sisi tunapiga huu, unaona?
Shakuwa serious. Hata mimi unapoona hivi bro, nina kashamba hapo Nairobi.
Shamba.
Bro, hatushtuki.
Nina kashamba hapo Lavington hapo.
Wewe kazi yako mko na basi kama unataka kuendelea na mjengo nitakuandika uje unijengee.
Acha tujenge.
Eh,
Sasa wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba babako.
zi usikii Berry House bro imetuomosha na nyumba huko inamaliziwa kujenga Bamburi. So mimi nitakuchukua nitakupeleka pesa kuliko endelee kufanya mjengo manze, mimi nitakuweka foreman sasa. Bora usikule do yangu.
Welcome to the gang, welcome to the gang bro.
Sawa basi, acha tutaona venye kunaenda. Mimi sasa nataka nifike hivi kwa nyumba nioge.
Wewe safari njema bro. Ndo nilikuwa nimekuja kuongea na kakaangu hapa hivi alafu pia ananipeleka. Hii ni life.
Ni life bro.
Sawa basi, mimi acha nifike hivi kwa nyumba.
Wewe tutalink. Hapo.
Hata ni doze, niekele mwili jo.
Yaani buda. Maombi kwa wingi.
Maombi jo.
Maombi kwa wingi. Eh, buda ameparara man.
Eh, mseme parara nyaje.
Huyu jamaa nasikia alikuwa na pesa huyu.
Hii. Msee nakwambia alikuwa anaingianga CIT.
Kwani kuliendaje?
Mapengo akimwona hivi msee.
Ama usi ule poli mmoja bro.
Huyu ni Paul bro. Sio ndo Breezy Paul aliye. But sikupa story manze.
Hebu au unaambia ndugu yangu.
Boys manze day one bana mdemongo amemuona usikia akakufa. Sana back then akiona do lakini sasa hii tunamsafishia.
Lakini back then akiona do.
Mimi ndo tulia sasa kwa venye nataka kumpa.
Ameparara tu. Ah.
Eh, bro manze boys alinisafishia mdemu sikatai. Lakini nataka sana mamdemu wake wote sasa. Mimi nakwambia nimekuwa msanii siku hizi ni yo yo yo.
Nimeona vitu vyako manzee. Alafu nimeona IG manzee unataka kupiga kitu na Khaligraph Jones.
Ah, tulia bro. Tulia bro, hata ojini kidogo. Mimi nakwambia nataka yaani bro nakwambia ukiingia show hivi unapiga piga hivi ukirukia, tunalia vitu zenyewe bro.
Aujui? Simba la Msimbazi. Ah, yeah, chill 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 bro.
Ah. Mimi nakwambia hata kina Davido hao watakuwa wanaona chini.
Ah. Mm. Ah, utawaosha, utawaosha.
Nikimea midevu kwanza hapa hivi, wewe utaniambia nini mzee?
Mm. Ah, ndevu lazima zi. Unajua sasa una kasufuria bro, lakini usimind.
Ah, sasa umeanza gani mzee?
Lakini si ni kweli ndugu yangu.
I see. So hizo ni gani msomi? Mbona unaingilia sura yangu?
Lakini usimind, hata wale wenye ndevu, unajua mwanaume bila ndevu ni nyasi.
Ah, sawa.
Lakini wewe unajua una domo.
Umeanza za ovyo mzee.